Ambapo wakazi wa Nduru na Kabonyo Kanyagwal wanakabiliwa na tishio la mafuriko baada ya kufurika kwa mto Nyando kulingana na takwimu za shirika la Msalaba Mwekundu. Wasiwasi umeibuliwa na shirika hilo huku katibu mkuu wa Msalaba Mwekundu Ahmed Idris akizungumza wakati wa usambazaji wa misaada kwa waathiriwa wa mafuriko eneo la Nduru Kabonyo, kaunti ya Kisumu. Aliwarai wakazi wanaoishi nyanda za chini kuhamia nyanda za juu kuepuka maafa.
We are particularly concerned about the increasing numbers of displacement in the Western Kenya region, Homa Bay, Migori, Kisumu, up to Busia, where more than 40,000 people are now displaced. With the indication of the weather forecast of more rains in this particular region in the coming days, and the major problem of the backflow of the lake, we are anticipating that more people will be displaced in the regions. Therefore, our preparedness measures have been put in place to receive more people within the designated displacement camps. Within the Tana River area, the displacement is likely to continue as the size and expansion of the Tana River increases. As the government spokesperson has indicated, we are concerned about the water levels in the Seven Forks Dam. We are likely to have, if more spillage takes place, the quantity and amount of water in the River Tana to increase, and more areas are going to be underwater.
That the national government has, through the coordination of Red Cross, have come to the ground to assess what has been happening, which is quite unfortunately too late. This effect of water backflow from Lake Victoria and the outburst of Nyando River on Saturday has caused a lot of damage in this area.
Jina langu ni Millicent Atieno Ondiek kutoka sehemu ya Kadhiambo sub location. Saa hii iko Tunduru Secondary School. Nimeomba serikali yetu akuje, kama flood anafanya hivyo, akuje tu kusaidia watu. Saa hii watu wanaishi kwa camp, watu wanajenga tu manyumba kwa huko juu ya maji ya damba, watu wanaishi huko Otieno Dongo. Hiyo masina anafanya kazi, lakini saa hii si kufanya, watu wanakaa tu hapo. Saa hii watu wana rent tu manyumba, lakini pesa ya kulipa hakuna. Watu wanaenda tu kama maji ndio nakuja, anaenda tu kuishi, lakini saa hii pesa hakuna.
Tukisalia kwenye mafuriko.